Katika kitabu cha Wafilipi 4 na mstari wa 6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Tunaambiwa kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, lakini tuombe Mungu na mambo yetu tuyafanye yajulikane na Mungu katika jina la Yesu. Najua ni vigumu sana mtu kusemekana kwamba hatajisumbua kwa jambo lolote. Ni vigumu ukiangalia kwamba maisha ni magumu na mambo mengi tunayotaka hatujayapata. Kuna mtu anafungiwa nyumba, kuna mtu hana karo ya shule, kuna mtu hana chakula na anaambiwa asijisumbue, aambie Mungu. Lakini nataka kukwambia leo mpendwa kwamba kuambia Mungu bila kukoma kunaleta mabadiliko makubwa katika hali zetu. Waweza kosa kujibiwa leo, lakini maombi yote tuombayo katika maktaba yake ya mbinguni na katika store ya vitu vyake mbinguni, Mungu anajua ni vitu gani yaliombwa akapeana na ni vitu gani yameombwa na bado hajapeana. Kwa hivyo akiangalia katika store yake, anaangalia anaona kuna kitu fulani dada fulani aliomba na bado hajatimiziwa. Na wakati ukifika mpendwa, Mungu bila shaka atakujia. Endelea kumuomba Mungu, endelea kumngoja Bwana, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kumngoja Mungu, kwa sababu Mungu ukimngoja na siku moja ashuke akutembelea kutendee, yeye si kama mwanadamu. Mungu akikushukia bila shaka yeye atakufanyia kitu ambacho si mkopo katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 7 inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Wakati ambapo tunapeleka maombi yetu kwa Bwana, tunapata amani katika mioyo yetu. Jinsi ombi linavyotoka katika moyo wangu linaguza moyo wa Mungu, ndivyo linavyoponya moyo wangu. Naweza kosa kupata ambacho nilikuwa nataka, lakini nitapewa amani ya kusubiri maisha yangu yabadilike. Kuomba ni kujiconnect na mbingu. Amani ya Bwana inashughulikia mtu. Unatoka katika magoti yako ukisikia ni kama kuna tumaini palipokuwa hapana matumaini. Na watu watakuwa wanashindwa, nguvu hizi zote unatoa wapi? Kumbe siri ni maombi. Endelea kuomba Bwana, endelea kumshukuru, kwa sababu hata kama hujatimiziwa, kuna magonjwa mengi sana Mungu amekuficha hayajakupata. Kuna vifo vimetokea na wewe hujakufa. Kuna kitu cha kuambia Bwana ni asante. Na hata kama kuna upungufu mwingi katika maisha, bado kuna shukrani nyingi uko nazo mbele za Bwana kwa sababu ya mambo mengi mazuri ambayo amekufanyia. Mungu na akutimizia haja za moyo wako na akujie kwa njia ya ajabu. Mungu na ujaze moyo wako amani. Mungu na akulinde na akuhifadhi na akutimizie maombi yako. Mungu awe nawe.